Mchakato kwa mujibu wa mwongozo. Kuna bodi inayoshughulika na usajili wa makandarasi ya makampuni ya upimaji. Makampuni ya upimaji. Ile bodi yenyewe tuliiomba itupe orodha ya registered surveying na planning companies. Ikatupatia takriban orodha ya makampuni 53. Orodha ile inakwenda kwenye level ya mtaa. Hawa wananchi kwenye ngazi ya mtaa kwa mujibu wa mwongozo wanaunda kamati ndogo ya mtaa ambayo ina wajumbe takriban 7. Na naona katibu wao yupo hapa. Sasa hawa wananchi, hii kamati inakuwa ni kwa niaba ya wananchi ndio inayokwenda kuzungumza na, yani kwenye mkutano ule mkuu wao ndio wanaoratibu kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo mwisho wa siku wanakuja kukubaliana kwenye mikutano yao kwamba okay, wanatangaza matangazo wenyewe. Wakishatangaza matangazo wenyewe wananchi, lakini kwa kuzingatia orodha ile ya makampuni yaliyosajiliwa wanachagua moja, lakini kuna ushindanishi. Kwa makampuni yale yakija naomba, kama wanasema hapo waliomba mangapi?
Manne.
Manne. Katika hayo manne aliomba yako kwenye orodha ile yaliyosajiliwa.
Ndio.
Sawa. Sasa kama ndivyo wakaamua kupata hiyo kampuni yao. Ndio utaratibu unaofanyika kwenye urasimishaji. Na urasimishaji ni maeneo ya makazi holela, sio maeneo ya wazi. Urasimishaji kwa mujibu wa mwongozo ni maeneo ya makazi holela, sio maeneo ya mashamba au maeneo mapya. Yale yana upimaji na upangaji mpya. Kwa hiyo mnielewe hapo, lakini katika hali ya kawaida niseme tu, sisi tunafarijika sana. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, wewe mwenyewe ni shahidi. Migogoro tangu jiji la Dodoma likabidhiwa jukumu lililokuwa la mamlaka ya usimamizi makao makuu imekuwa ikitatuliwa kwa kasi kubwa sana. Kwa mfano, sasa hivi tuna takriban orodha ya migogoro zaidi ya 2700 ambayo imetatuliwa sio chini ya 2400. 300 ndio tunaendelea nayo. Lakini ofisi yangu mimi ya mkurugenzi wa jiji tumeanza kuhama kutoka ofisini kwenda kwenye kata husika. Tunakwenda kwenye zile kata kusikiliza kero za wananchi kwenye maeneo ya migogoro. Tumetambua kwamba tukikaa ofisini hatuwezi kutatua mgogoro wa ardhi ofisini. Twende tukaone tatizo litatuliwe site. Kwa hiyo timu yangu imeshapita kata ya Kikuyu Kusini, imepita kata ya Ipagala, imepita kata ya Dodoma Makulu. Sasa inaendelea na kazi hiyo kata kwa kata, tunasikiza kero za wananchi kata. Hii itatusaidia kuwa na uelewa pamoja wa migogoro ya wananchi kwa wananchi wetu, kwa sababu tutakuwa na takwimu. Takwimu hii itatusaidia, maana mtu anapigwa picha na maelezo yake na mgogoro wake na namna gani umetatuliwa. Ile takwimu ya migogoro yote hii na utatuzi itakwenda kwenye ofisi ya mheshimiwa mkuu wa wilaya, itakwenda hiyo takwimu kwenye ofisi ya mheshimiwa mkuu wa mkoa, itakwenda takwimu hiyo kwenye ofisi ya kamishna wa ardhi na mkurugenzi wa jiji. Lengo hawa watu tuwe na uelewa pamoja kwenye ofisi ambazo zinashughulika na matatizo ya wananchi. Na hii itatusaidia kutatua kero za wananchi na kutatua migogoro inayorudia jirudia. Tumeona matunda makubwa sana. Hata sasa hivi ofisini kwangu idadi ya watu inapungua. Wananchi hawa wana furaha kwa sababu ni kazi hii jambo hili ilikuwa na muda mrefu na kiu yao ilikuwa ya muda mrefu sana, nao ni mashahidi. Muungano ilikuwa haipimiki, lakini sasa inapimika.
Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wananchi wangu kwa kujitokeza kwa wingi kuja kushuhudia zoezi hili ambalo linaendeshwa na kampuni ya Wiseplan. Lakini nichukue fursa hii kumshukuru sana mkurugenzi na timu nzima ya jiji kwa namna ambavyo wanashughulikia migogoro ya ardhi katika jiji letu la Dodoma. Na ndugu zangu, ninyi ni mashahidi na katibu wewe ni shahidi eneo hili.
Kabisa.
Tulikesha mpaka usiku hapa, tumekaa katika majadiliano na vikao, hasa baada ya kuwa ile zoezi la ubomoaji lilofanywa na CDA kwa wakati ule lilivyoathiri baadhi ya wananchi.
Ndio.
Lakini leo nafurahi kuona kwamba kupitia halmashauri ya jiji la Dodoma sasa wananchi wangu mnakwenda kurasimishiwa makazi yenu na mtakaa sasa kwa amani. Ile hofu ya watu kunyanyasika na kupata hofu katika eneo lenu sasa inaondoka. Hivi sasa jiji wamejipanga vizuri sana kuwahudumia wananchi hasa katika eneo la ardhi, na sio hapa tu, inakwenda kupimwa eneo lote. Tunataka tuondoe migogoro yote ya ardhi. Najua kero ilikuwa ni kubwa sana, watu walikuwa hawana imani, lakini hivi sasa ninyi ni mashahidi, kazi kubwa inafanyika, maeneo mengi yanapimwa, na mwisho wa siku wakimaliza hayo sasa, mimi kwa nafasi yangu ya ubunge ndo nakwenda kujitahidi sasa kuwaletea huduma zile muhimu. Nimeona, sijaona nguzo hata moja umeme hapa, najua ni changamoto, lakini pia kupitia jiji kwenye bajeti yetu ya maendeleo tutaona namna, kwa sababu pia tuwaombe wenzetu wa DUWASA, kwa sababu hapa sio mbali na Nkuhungu, na ninyi mkishapimiwa inakuwa ni rahisi hata maji kuunganishwa kuwafikia hapa. Lakini mwanzo ilikuwa ni ngumu kwa sababu ni eneo ambalo lilikuwa watu hawajui mipango yake ikoje, hatujui barabara inapita wapi, hatujui sehemu gani imetengwa kwa ajili ya shule, kwa ajili ya masoko. Kwa hivi sasa tutapata nafasi hiyo. Kwa hiyo niwaahidi kwamba baada ya zoezi hili kukamilika, tutaendelea kujitahidi kuleta zile huduma zote muhimu ili kuondolea adha wananchi wangu katika eneo hili. Lakini leo nimefarijika sana kusikia kampuni hii Kwanza mnapima katika gharama ya chini sana. Mtakumbuka moja ya kero ilikuwa ni kwenye gharama za upimaji. Kuna wenzenu miaka hiyo iliyopita walipa mpaka 1,050,000 kwenye gharama hiyo, lakini leo mnalipa shilingi 245,000. Mmekubaliana wenyewe wananchi kwa ajili ya kufungua barabara na miundombinu mbalimbali. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Naamini zoezi hili mtalifanya kwa uaminifu mkubwa na kila mtu apate haki yake inayomstahili. Asidhulumiwe mtu, asipendelewe mtu. Hasa kwenye kamati naomba sana katibu, mimi nakuamini na mwenyekiti wako, tulifanya kazi vizuri wakati ule, simamieni haki za wananchi. Lakini moja kati ya changamoto kubwa pia inakuwa katika eneo hilo kwamba wananchi baadaye zoezi linaendelea, lakini watu wanakuta haki zao za kimsingi zinaondoka. Sasa simamieni hili, kila mmoja aridhike. Na ndugu zangu wananchi wangu, kama shida yoyote itatokea, ofisi ya mkurugenzi iko wazi, mimi kwangu pako wazi, na ninyi sasa hivi ni mashahidi. Ofisi ile sasa hivi iko wazi muda wote. Zamani ilikuwa huwezi kuingia pale bila kuweka dole gumba, mlango ufunguke mpaka wakuone sijui ndani. Sasa hivi unapitiliza moja kwa moja tu mpaka kwa mkurugenzi.
Kabisa.
Hayo ni maendeleo makubwa sana. Kwa kero, tutawasikiliza kero zote za ardhi, tutajitahidi sana, lakini pia tuwasaidie kuwaletea huduma.
Kazi inaenda vizuri tangu hawa mabwana wamesaini mkataba, wanafanya kazi nzuri sana. Uhakiki unaendelea kila eneo na kila kipande cha ardhi wanahakikisha wamekichukua. Sasa ukiangalia spidi yao ni kubwa sana, mpaka inafika muda sasa hata watu wetu wanafika muda wanachoka. Hawa wanafanya kazi mpaka karibu usiku. Sasa tunawaambia jamani, muda wa usiku tupumzike. Kwa hiyo unaweza kuona wana courage, wana hamu ya kufanya hii kazi kwa muda mfupi. Wamefanya kazi kwa muda mchache, wameshafika mbali sana. Kwa hiyo tunawapongeza sana Wise Plan Limited kwa namna wanavyofanya.
Labda kwa ufupi tuambie mliwapataje hao
Hawa watu walipendekezwa na kata.
na nani?
Mchakato sasa wa kutangaza zabuni ulitokea. Baadaye yakatokea makampuni karibu manne. Yale makampuni, kila kampuni ilijinadi kutegemeana na sifa zake. Lakini hawa, moja ya sifa kubwa ambazo sisi wananchi wa mtaa wa Muungano tuliwaambia ni kubwa, ya kwanza, upimaji uwe wa gharama ya chini zaidi. Lakini pia kama wangeweza kutupa nafasi ya kutusaidia baadhi ya vitu ambavyo ni changamoto, mfano shule, wakatusaidia walau hata kutujengea kwa kiasi fulani, zahanati hapa ni mbali sana. Hawa watu, kampuni hii iliamua ikasema itatupimia kwa kiwango cha chini karibu 245,000, lakini katika fedha hiyo wataweza kuhakikisha wanatutengenezea sehemu ya kituo cha afya, lakini wakati huo huo watatutengenezea ofisi ya serikali, lakini wakati huo huo watatusaidia kuchonga barabara kubwa. Kwa hiyo kimsingi ukiangalia unaona ilikuwa ni kampuni ambayo inajenga mazingira ya kutusaidia.
Kama alivyozungumza katibu wa kamati, ni kweli tunaendelea na zoezi la upimaji hapa, na alivyoelezea mchakato namna tulivyopatikana kama kampuni, na tupo sasa kwenye zoezi la uhakiki wa maeneo. Sasa hivi tumeanza na uhakiki na tunawaahidi wananchi tu kwamba tutafanya kazi vizuri na tunaendelea vizuri, na tunaona kuna ushirikiano mkubwa sana na wananchi wameelewa, wako tayari kupimiwa maeneo yao, wako tayari kuonyesha mipaka ya maeneo yao. Na hata tunafanya zoezi tunafanya kwa uwazi sana. Tunapoenda kuhakiki tunahakikisha kwamba majirani zote pande zote nne wako pale, balozi yupo, mjumbe wa kamati yupo, mjumbe wa serikali ya mtaa yupo. Pia kushirikiana na wataalamu wa jiji wametusaidia sana, tunakwenda vizuri na tunawaahidi wananchi tutafanya kazi hii kwa muda kama ambavyo tumeingia kwenye mkataba, na tuwaahidi pia wananchi popote pale ambapo kuna changamoto tumekuwa tukijadiliana nao, wamezifikisha kwenye kamati ya urasimishaji, na tuliwaambia hata kamati ya urasimishaji, hiyo ndio injini ya mradi huu, wahakikishe kwamba tunapokwenda ile migogoro midogo midogo ambayo tunaweza tukaitatua wenyewe wakaitatua kama kamati na serikali ya mtaa, lakini ile mingine ambayo inaonekana ipo ni inakwenda kwa ngazi ya juu, basi mamlaka ya jiji na wataalamu wa jiji wamekuwa pia wakitusaidia kuitatua hiyo migogoro. Lakini mpaka sasa kiuhalisia hatuna mgogoro ambao umetukwamisha, tunaendelea vizuri, na kama mnavyoona wananchi leo wamejitokeza pia, tunaendelea na zoezi hili kwa sababu tumepata ugeni wako, basi na wananchi wakasema ni vizuri pia wakaja nao wakasalimia kwa pamoja.